Mambo vipi? Mambo ni aje? Wote tunajua kwamba tochi kazi yake ni kumulika sehemu ambako kuna giza ili mwanga uweze kupatikana. Na mimi leo tochi yangu imemulika kwa African Art Base. Wanakuambia wanabadilisha uchafu kuwa hazina. Sasa twende tukaungane nao tuweze kujua wao uchafu unabadilika vipi kuwa hazina. Hii ni tochi ya mtaa. Mimi naitwa Felista Loshi. Kama nilivyokuambia kwamba tutakuja kukutana na wataalamu ambao wanabadilisha uchafu kuwa hazina, na utapata nafasi ya kuweza kuona sanaa zao ambazo wanazifanya. Twende tuingie ndani tuweze kujua mengi zaidi. Bana brother, mambo vipi?
Salama, habari?
Salama, uko poa?
Niko poa, za wewe?
Niko poa. Nakuita nani wewe?
Mimi naita Jerry.
Na wewe pia ni mhusika hapa kwa African Art Base.
Ya, ndio.
Okay. Bana, ngoja niingie kwa brother mwingine hapa nimsalimie. Brother, mambo vipi?
Poa poa ndugu.
Kama kaa.
Kama dawa.
Nakuita nani?
Mimi niite Escobar aka Ufundi Lab.
Okay, na wewe pia ni mhusika hapa African.
Ndio.
Okay, na brother yetu hapa hivi, mambo vipi?
Poa poa, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Na wewe wanakuita nani?
Mimi wanaita Mr. Parker aka Chris.
Okay, na wewe ni mhusika pia wa hapa.
Ni mhusika pia.
Okay. Janingia kwa brother wetu mwingine hapa, amekaa zake anakula ndizi. Brother, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Uko good?
Ya, niko poa sana.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Asu.
Unaitwa Asu. Basi nianze na wewe moja kwa moja, na wewe pia si mhusika hapa African Art Base.
Ya, mi ni musika, mi ni artist wa hapa.
Hapa hivi.
Yeah.
Okay, slogan yenu inasema kwamba mnabadilisha uchafu kuwa hazina. Hebu tupe intro kidogo, unabadilishaje uchafu kuwa hazina?
Sisi kwa ujumla tunasafisha jiji. Kwamba sisi tutakutana na uchafu mara nyingi na unakuwa na matumizi kwetu huwa hatuachi. Tunatumia chupa, tunatumia stones, mawe kwenye kutengeneza sanaa zetu. Tunatumia vizibo vya soda kama unavyoona kutengeneza sanaa zetu. Kwa hiyo sisi huwa tunatumia material ambazo ziko chini, ziko mitaani. Yeah.
Mnazikusanya, mnazileta hapa, mnazibadilisha.
Yeah, ndio tunazibadilisha.
Okay. Ngoja nihamie kwa brother mwingine hapo, sababu wote ni wahusika, siwezi nikabase kwa mtu mmoja. Niye nimuulize hapa kwenye African Art Base, na wewe pia kwa malengo yenu makubwa ambayo mmeweka kwenye African Art Base ni yapi?
Malengo yetu sisi ni kukuza sanaa kwa namna tofauti tofauti kutokana na mazingira ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo sisi hayo ndo malengo yetu.
Okay. Sawa sana. Ni changamoto gani kubwa hasa ambayo mnakutana nao kwenye sanaa yenu hapa?
Changamoto yetu kubwa ni kuwaelewesha watu kazi sisi tunaoifanya, sababu unaweza ukaifanya kazi mtu mwingine asielewe. Kwa hiyo kumuelewesha inakuwa ni ngumu sana, lakini kuna mtu mmoja anaweza kaja akaikuta hiyo kazi akaielewa. Kwa hiyo miongoni wa watu wengi ni ngumu kuwaelewesha, lakini watu wachache ndo wanaelewa.
Okay, na faida zake ni zipi kazi yenu ya African Art Base?
Faida yetu sisi ni kufundisha jamii na kutunza mazingira, na faida yetu kingine ni kipato, sababu kazi tunaifanya pia inatukaia kipato. Ndio maana mpaka leo sisi tuko hapa hivi na tunaendelea kupambana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia tuendelee kupambana hivyo hivyo, tuendelee kufika mbali kwenye manufaa ambayo tuko tunatarajia.
Okay, sawa sawa. Sasa mimi tochi yangu leo imemulika kwenye sanaa yenu ya African Art Base kwa sababu kwa asilimia kubwa hizi kazi zenu hatuoni zikiwa zinaenda kwenye ma social media sana sana, lakini mimi leo tochi yangu imekuja kuamulika hapa ili nyinyi muweze kupata mwanga, muweze kufika mbali. Sasa nihamie kwa brother hapa, ambapo siku ya leo nimekuja hapa kwenu, mseme kwamba mnatamani sanaa yenu nyinyi iweze kufika wapi.
Kwanza kabisa sanaa, ukiongelea sanaa, wewe mwenyewe ni sanaa. Yaani siwezi sema sanaa ifike wapi, ila ni kwamba tu kuna ujumbe fulani nataka kufikisha kwenye jamii, labda jamii kubadilisha mtizamo wake, labda watu fulani kuna wana mtizamo huu, waje kwenye mtizamo mwingine, wauelewe mtizamo mwingine ukoje. Kikubwa sanaa inatufanya watu wakae pamoja na kuheshimiana, ndio kikubwa.
Okay, sasa nataka brother hapa yeye atuweze kutuelezea baadhi ya picha ambazo ameziweka ukutani kwamba ina maana gani. Mimi ningependa nianze pale kwenye vile vijiko Mmeweza kuvibandika hapa. Hivi vijiko mmevibandika hapa, hatujui hizi ni nini kwa sababu mmesema mnabadilisha uchafu kuwa hazina. Sasa nilikuwa tunataka muweze kutuelezea maana yake. Kwa mfano hichi kijiko hapa, hichi na hizi mbegu ni nini yani ambazo zipo hapa. Brother yetu unaweza ukasogea hapa ukatuambia.
Mwachie.
Ndo mtaalamu mwenyewe. Poa poa.
Hiyo ni sanaa ya kuweka jikoni. Na hapa inajaribu kuelezea spices, yani viungo ambavyo vinaleta ladha jikoni.
Yeah.
Hapa tumetumia hii sanaa, hii inatambulika kwa jina la collage, aina hii ya sanaa. Collage ni aina ya sanaa ambayo unatumia kufikisha ujumbe kwa kubandika baadhi ya vitu halisi ili kufikisha ujumbe. Kwa hiyo hapa ujumbe wenyewe unaweza ukajieleza. Hapa kuna spices za jikoni, hapa kuna jira, kuna abdalasini, kuna iliki, kuna karafuu na pilipili manga. Hizi ni spice ambazo zinatumika jikoni. Kwa hiyo hapa tumezitumia kwenye sanaa kwa kuzirepresent zikiwa halisi. Kwa hivyo unaweza ukaiweka jikoni, unaweza ukaiweka dining, kwenye mgahawa au sehemu yoyote inaweza kafit ambayo kwenye mambo ya chakula.
Okay, kuna spices zingine naziona ziko hapa. Iko mavisude. Maana yake pia ni nini?
Hii ni tunatunza mazingira. Kwa hiyo mitaani visude vinavyozagaa huwa sisi tunaokota chupa chupa na nini na nini. Kwa hiyo huwa tukija nazo hapa tunajaribu kufanya baadhi ya sanaa kupitia uchafu huo. Kama tulivyoeleza mwanzo, tunabadilisha uchafu kuwa hazina, ndio kama hivi. Hili ni zabibu. Kama mnavyoona hapa ni tunda na majani yake. Pia pale unaweza kuona sanaa nyingine ya visude nyuma yako. Hiyo ni ua fulani ambalo limejitengeneza kwa kupitia visude vya rangi tofauti tofauti. Hivyo.
Okay, mtazamaji nadhani umeweza kuona baadhi ya picha ambazo ziko hapa kwa African Art Base na umeweza kutuelezea pia na maana yao baadhi ya picha ambazo zipo hapa. Sasa nataka nimalizane na brother tuambie kwamba picha zao asilimia kubwa wanawauzia watu wa rika gani au ni rika zote, wakitaka bidhaa ya aina yoyote unawapa. Na mtu je, anapokuja kununua bidhaa yako ananunua akiwa anafahamu maana yake au wewe pia ndio unakuwa unamuelezea maana yake?
Wateja tunapata aina tofauti. Tuna kundi kubwa la wateja ambao ni watu wanaofahamu kwamba mtu ananunua sanaa husika kwa ajili ya sehemu husika. Kimfano kama unavyoona hapa, hii ni sanaa inayofit sehemu ya bar, mtu anahusika na mambo ya kuuza vinywaji. Yeah. Hii ni glasi inafuka povu la bia. Kwa hiyo ukiangalia sanaa hii inajieleza kabisa kwamba inaweza ikakaa wapi. Yeah, kwa hiyo mtu ambao labda kama ana pub ana nini, akiona sanaa hii kama inamgusa anaichukua, kwa sababu ni sanaa ambayo ni unique, hauwezi ukaipata kila mahali pia. Yeah, kwa hiyo kila sanaa ina sehemu yake ya kufiti.
Na hii sanaa hapa.
Yeah, hapa hivi kuna ni piano ilikuwa kidogo ni unfinished. Kwa hiyo hii kama mtu ana studio na nini anaweza akaweka. Kwa hiyo hapa kuna music signs ziko hapa, kwa hiyo kuna guitar la string art limechorwa kwa kupitia uzi. Kwa hivyo kila mtu anaangalia sanaa inaweza kufit sehemu yake anaichukua. Kwa hiyo tuna wateja wenye hizi bar and lounge ndio wanatusupport kwa ukubwa, na pia tuna wateja wa wenye hizi B&B pia wanatusupport, wenye restaurant and bars ndio wateja wetu wakubwa. Wapita njia pia wapo, na pia sisi hatuangalii pia sana sana kwenye kuuza, pia tunaangalia kwenye kutoa elimu. Kwa hiyo pia kuna watu wengi wanajifunza kupitia sisi.
Okay, wakija hapa mnawapa elimu au?
Wakija mbali na wakija tunawapa elimu tu, pia wao wakipita wanaweza wakajifunza wao wenyewe. Kimfano kama anapita anaona ua limewekwa kwenye chupa ya wine iliyotumika, ina maana hata na yeye anaweza kaja akiona chupa imezagaa mtaani akaiokota akatia maji akatia ua, ameshapata elimu. Kuliko aiache chupa izagae mtaani, anaweza kaja akaiweka ua na akawa amerudishia uhai. Yeah, hivyo ndivyo.
Okay, bana, African Art Base ofisi yao sio ndogo. Kuna picha zingine naziona ziko huku nyingi mno, lakini pia wana chupa mbalimbali kama walivyosema, unaweza ukatia ua. Kuna bidhaa kama hizi hapa mnaona ni za kitaa, kuna maua, kuna ndoano hapa hivi. Kuna picha nyingi ambazo unaweza kuziona huku kwa African Art Base, lakini pia kuna hizi chupa kama walivyosema kwamba wanabadilisha uchafu kuwa hazina. Kuna chupa kama hizi hapa ambazo wao wanatumia kwa ajili ya kuweka maua na kuweza watu wakipita barabarani wanajifunza. Sasa tena tukamalizane na brother aseme kwamba ni ushauri gani ambao anatoa kwa vijana ambao wao sasa hivi wako mtaani lakini hawaelewi nini cha kufanya na wanatamani kufanya sanaa kama hizi. Brother, ushauri wako wa mwisho kwa vijana ambao wako mtaani sasa hivi lakini wanatamani kufanya kazi kama hizi lakini wanakosa ile nafasi, hawajui waanzie wapi.
Mimi nawashauri tu vijana wasilale, wajaribu kuamka. Kila kitu kilichoko mbele yao kinaweza kikawa kina faida kwao, kwani maisha yanaanzia kwenye akili ndio yanakuja kwenye vitendo. Kwa hiyo kama unaweza ukatumia akili yako vizuri na ukajiamini, hutaweza kukaa mtaani, kwa sababu kama sisi tunabadilisha uchafu na kuwa hazina, kwamba tunabadilisha uchafu baadaye unatupatia sisi kipato. Kwa hiyo kuna vitu vingi mnaweza mkafanya. Yeah, usikubali kukaa, kwa sababu unaweza ukaokota hata chupa barabarani bado ukaiongezea thamani na ukaiuza. Unaweza ukaikata ikawa glasi, unaweza ukaipandia ua, unaweza ukaichora, unaweza ukaifunika na vitenge, unaweza ukaizungushia shanga. Hivyo ni akili utakuwa umetumia na unaweza ukapata kipato, lakini ukikaa tu ukisubiri serikali ikusaidie itakuwa ni uongo.
Okay, sawa sawa. Bana, brother ameweza kutoa ushauri wake, amesema kwamba uweze kutumia akili ili uweze kufika mbali kama wao wanavyofanya kubadilisha uchafu kuwa hazina. Bana, hiyo ilikuwa ni tochi ya mtaa na leo imemulika, tochi yangu imemulika kwa African Art Base. Wametuelezea mengi zaidi kuhusiana na sanaa. Nadhani na wewe pia utakuwa umeweza kujifunza. Usikose kutembelea LOSHY_TV pale, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia na kucomment. Tukutane wakati mwingine, bye bye.